Siku ya jana Alhamisi, Mange Kimambi alimchana WemaSepetu kutokana na kile ambacho Wema alikifanya kubrag baada ya kufikisha followers milioni 10. Nasema hivi kwa sababu ndicho ambacho WemaSepetu alikiandika kwenye peji yake akitaka kwamba watu wasisahau, waweke kumbukumbu sawa kwamba yeye ndiye mwanamke star wa kwanza kutoka Tanzania kufikisha followers milioni 10. Mengi yalizungumzwa kwa nini pengine anaandika hivyo. Sasa Mange Kimambi alikwenda kwenye peji yake ya Instagram na kuandika vingi sana. Kwanza of course hiyo post sasa hivi ameifuta, lakini vitu ambavyo alivizungumza ni kwamba ni kama alikuwa anamuona Wema anakosea kutamba kuhusu tu kupata followers na sio kuwatumia hao followers kuingiza pesa. Aliandika vitu vingi sana. Sasa hivi ukienda kwenye peji yake hiyo post ameiondoa. Na akaonesha kwamba yeye kupitia application yake ameingiza hela nyingi sana kwa muda wa siku 5 tu. So anamshangaa pengine kuona Wema anatamba sana baada ya kufikisha followers milioni 10 na haingizi fedha yoyote ile kutumia hao followers. Na kuna kauli akaiandika kwamba inawezekana Wema pengine hata kwenye bank account yake hana hata milioni 10 kama hao followers ambao anatamba nao huko mtandaoni. Sasa hiki ni kitu ambacho WemaSepetu hakijamkalia sawa. Ameamua kuja kuandika kupitia peji yake ya Instagram. Ameweka video hii unayotazama hapo na kuandika, "Don't be telling stories you don't know. I was just having a normal saloon day. Haya, tell the rest since mnayajua yote. What happened was an accident. Toeni hayo mambo ya followers please. Yananikera for real. Followers." Akaweka emoji kama ameshika uso hivi. Ni mtu ambaye anaonyesha kwamba anakerwa na haya ambayo watu wameyazua baada tu ya kuzungumza kuhusu namba ya followers ambao wamewapata. So hapa kwenye caption yake anachokimaanisha ni kwamba usiwe unaongea vitu ambavyo huvifahamu. Haya, waambie yaliyobaki, manake inaonekana mnayajua yote. Na anasema kilichotokea ni kama ajali tu ama bahati mbaya. Yani alichokiposti kuhusiana na mambo ya kupata followers milioni 10, yeye anaona kama ilikuwa tu ni bahati mbaya, kwa hiyo watu wasiichukulie serious kihivyo. Na ndio maana hapa chini amemalizia kwa kusema kwamba toeni hayo mambo ya followers, yananikera for real, au vipi? Kwa hiyo inaonekana kwamba Wema hajapenda kile ambacho Mange amekifanya, kuanza kumshambulia kwa yeye tu kuandika kwamba amefikisha followers milioni 10 na ndiye star wa kike wa kwanza kutoka Tanzania kupata idadi hiyo. Anaona kama Mange Kimambi swala hili la followers analitumia kama fimbo ya kumchapia, au sio? Sasa unafahamu kwamba wawili hawa sasa hivi mbali na kuwa walikuwa marafiki wakubwa sana zamani, sasa hivi hawaelewani. Wamekuwa wakijibizana mara kadhaa huko mitandaoni, mashambulizi hapa na pale na nini, na ndio maana hata Mange unaona sasa hivi huwa hajali, yani anaweza akamlipua tu Wema. Na nimeona pia kwenye post yake aliingiza mpaka masuala ya mama yake WemaSepetu, au sio? So ni kitu ambacho hata Wema inaonekana hakimfurahishi ama hakimpendezi, na ndio maana ameona akubali yaishe haya mambo ya followers, hebu yaishe hapo. Watu wasiendelee kuya entertain, kuyazungumza sana, kwa sababu ni kama yanageuzwa vibaya na kumwattack na inakuwa inamkera. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.